Hello guys, karibu katika kideo namba 5. Katika kideo namba 4 ambacho tumejifunza kuhusu nini maana ya Ollama, na katika video hii tutajifunza jinsi gani tunaweza tuka interact na Ollama, jinsi gani tunaweza tukawasiliana au kushare au ku communicate na nini na Ollama. Okay? Kuna njia kama tatu possible, lakini kuna njia zaidi ya hizi. Njia ya kwanza ni command line interaction. Hii ni njia ambayo tunatumia kuinteract na Ollama kwa kupitia command line mojawapo kama ni command prompt au PowerShell. Okay? Hii ni njia ambayo ni nyepesi sana, pia tutajifunza. Lakini njia ya pili ni UI interaction. UI interaction ni user interaction. Hii tutatumia software ambayo inaitwa kama Mystery. Hii ni software ambayo inatuwezesha sisi kuinteract na Ollama. Tunaweza kuupload picha, document, file zozote na ikawa extracted na vile vile ikawa summarized na ukapata response vizuri kabisa. Lakini njia ya tatu ambayo ni ya mwisho itakuwa ni API interaction. Hii ndio njia ambayo tutaitumia sana. Hii njia tunaweza tukainteract na Ollama hiyo tools kwa niaba ya kupata response kwa kupitia URL au API ambayo hizo API ni free, tuna run tu kwenye kompyuta zetu na tukaitumia kwenye mfumo wote, kama kutengeneza application yoyote ikawa web au ikawa mobile. Kwa hiyo kwa kupitia channel hii tutajifunza hizi zote njia tatu na tutatengeneza mfumo mbalimbali. Kwa kuwa updated na video vinavyokuja ili uweze kujifunza vitu vingi na uelewe. Nipo hapa kwa niaba ya kushare material, ideas na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tuone katika video ijacho. Thank you.